Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ndugu waandishi wa habari, habari za mchana. Kwanza nashukuru kwa kuja kutusikiliza na nitumie nafasi hii sasa kuzungumza na wanachama wa chama chetu cha ACT Wazalendo juu ya nia yangu ambayo tayari nimeshachukua fomu kwa ajili ya kugombea nafasi ya wenyekiti wa Ngome ya Vijana Taifa. Mimi kwa majina naitwa Julius Joseph Masabo, ni kijana wa ACT Wazalendo ambaye kwa sasa ni katibu wa vijana mkoa wa Kigoma, na pia ni kijana ninayeamini katika utu, haki, wajibu na msimamo. Leo niko mbele yenu kuwaelezea kuwa nimeamua kuchukua fomu ya kugombea wenyekiti wa vijana taifa, nafasi itakayoniwezesha kuwaongoza vijana kuimarisha zaidi chama chetu kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 kama wote tunavyofahamu. Lakini pia kuwaongoza vijana wenzangu katika vuguvugu la kupigania ukatili unaofanywa na serikali hii kwa raia wake. Kimsingi, ziko sababu zinazonifanya kuamini kuwa ngome yetu hii ya vijana inahitaji mwenyekiti shupavu, jasiri na mwenye uelewa wa changamoto za ngome yetu. Tangu kuasisiwa kwa chama chetu mwaka 2014, nilipata nafasi ya kuhudumu kama mwenyekiti wa ngome ya vijana kwenye jimbo la Muhambwe, nafasi ambayo nimehudumu kwa kipindi cha mwaka mmoja kuanzia tarehe 5 tulipopata usajili wa kudumu mwezi wa 5 2014 mpaka mwaka 2015, na baadaye kwenye uchaguzi wa chama kwenye uchaguzi wa chama wa mwaka 2015 nilichaguliwa na vijana wenzangu wa Kigoma kwa imani kubwa ya kuhudumu kama katibu wao wa vijana, nafasi ninayoihudumu kwa weledi mkubwa mkubwa mpaka sasa. Baada ya tafakuri ya kina na kushauriana na wanasiasa wakongwe kwenye siasa za mageuzi, nimejiridhisha kuwa ni muda mwafaka sasa wa kuchukua majukumu makubwa ya chama taifa, kuiongoza ngome yetu yenye changamoto nyingi, huku nikijua nabeba jukumu hili nyakati ambazo kama nchi tupo kwenye tishio la demokrasia yetu kubakwa na watawala, kama ambavyo tumekuwa tukisikia matamko mbalimbali kutoka kwa viongozi wa serikali, wabunge na baadhi ya viongozi kutoka kwenye chama tawala. Toka serikali ya awamu ya 5 imeingia madarakani, kumekuwa na tishio la demokrasia kwenye nchi yetu. Ni ukweli usiopingika. Katiba inaelekeza na imesema wazi kwamba nchi yetu inaundwa katika misingi ya demokrasia, lakini Rais Magufuli amekuwa akizuia mikutano ya vyama vya siasa, hata ile ya ndani. Mara kadhaa vyama, hususan chama chetu cha ACT Wazalendo, tumekuwa tukijaribu kufanya vikao vya ndani tukizuiliwa, na hata mbunge wetu wa ACT Wazalendo ndugu Zitto Zuberi Kabwe jimboni kwake amekuwa akizuiliwa mara kadhaa kufanya mikutano ya hadhara. Kwa hiyo ninachukua jukumu hili nikitambua kabisa tupo katika kipindi ambacho tunahitaji kuipigania demokrasia kuliko wakati mwingine wowote. Mimi Masabo leo mbele yenu ninaueleza umma, endapo nitapata nafasi ya kuteuliwa kuwa mgombea, niko tayari kubeba jukumu hilo kwa moyo wangu wote. Narudia, mimi Masabo, endapo leo mbele yenu Ninaueleza umma wa Tanzania, endapo nitapata nafasi ya kuteuliwa na chama changu kuwa mgombea kwenye nafasi ya wenyekiti wa vijana wa chama cha ACT Wazalendo Taifa, niko tayari kulibeba jukumu hilo kwa moyo wangu wote. Yapo mambo yamenisukuma leo kujitokeza mbele ya umma wa Tanzania na kueleza azma yangu hii kama ninavyoeleza kwa kifupi hapo chini. Kama ambavyo wasimamizi wa uchaguzi wameeleza, mimi sio mgombea wa kwanza kugombea nafasi hii. Nafasi hii kuna vijana wengine makini wamejitokeza, wamegombea na wao wanasubiri kuteuliwa kama mimi, na kila mmoja kati yetu ukimuuliza atakuwa na vipaumbele vyake na sababu zilizomsukuma yeye kuchukua fomu hii kama ambavyo nimefanya mimi. Kwa mimi sababu zinazonisukuma mojawapo ni kudorora kwa hali ya demokrasia nchini. Nchi yetu tangu kuasisiwa kwa mfumo wa vyama vingi mwaka 1992, demokrasia iliendelea kushamiri nchini mpaka pale serikali ya awamu ya tano chini ya Rais Magufuli ilivyoingia madarakani mwaka 2015. Wote tunafahamu sisi kule Kigoma kuna wazee wetu ambao wamejitoa na mpaka leo wanaendelea kupigania siasa za mageuzi. Wengine wameshatangulia mbele za haki, Mungu awarehemu, kama kina marehemu Mzee Menge. Tulikuwa nao toka tuko chama hicho na walikuwa wakisimamia haki toka mfumo wa vyama vingi uanzishwe mwaka 1992. Lakini hata sasa tuna wazee kule Kigoma. Mimi na mzee wangu anaitwa Alhaji Jafari Kasisiko, amekuwa ni one among the pioneers wa kupigania demokrasia kwenye nchi yetu, na kuna mara kadhaa wamefungwa, wamepoteza vitu vyao, wamewekeza muda wao kuhakikisha demokrasia inadumu kwenye nchi yetu. Kwa mimi kama kijana, baada ya miaka zaidi ya 20 ya uwepo wa demokrasia kwenye nchi yetu, leo tunashuhudia serikali ya awamu ya tano ikiwa na dhamira ya kumaliza demokrasia kwenye nchi yetu. Sio siri tena. Tumewasikia baadhi ya viongozi wa chama, wa serikali, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa na rais mwenyewe. Kwa hili sio siri. Kwa hiyo sisi kama vijana tuna wajibu wa kuhakikisha hali ya demokrasia kwenye nchi yetu inaendelea kuwa imara kama ilivyoasisiwa na wazee waliotutangulia. Kuna wazee wangu kule Kibondo wamepoteza vitu vingi sana, vingi sana, wakiwekeza muda wao kwenye ujenzi wa siasa za mageuzi. Wengi ni mashahidi wa namna ambavyo serikali hii imepora haki ya demokrasia ya vyama vya upinzani, ikiwa chama cha ACT Wazalendo. Sisi ACT Wazalendo ndiyo chama pekee ambacho kilipata tishio la kufutwa na msajili, kinyume kabisa na taratibu na sheria za nchi. Lakini kwa vile watawala hawataki, watawala hawapendi kuona demokrasia ikistawi ndani ya nchi yetu, hawakuona haya wala soni kutishia kuifuta ACT Wazalendo. Lakini pia mnakumbuka sisi, historia nayo itukumbuke kwamba sisi ndiyo chama pekee cha upinzani ambacho kamati kuu ya chama chake iliitwa polisi Oysterbay ikahojiwe. Ni kwa mara ya kwanza kamati kuu ya chama cha siasa inaitwa. Kamati kuu ni chombo kikubwa cha sana cha maamuzi kwenye chama cha siasa, lakini polisi walidiriki kutaka kuita kamati kuu kuihoji. Kwa hiyo sio siri, serikali hii imepora haki ya demokrasia ya vyama vingi hususan vya upinzani ikiwemo chama chetu cha ACT Wazalendo. Mnakumbuka dhuluma ya uchaguzi wa serikali za mitaa, wote ni mashahidi, mnafahamu serikali za mitaa. CCM pamoja na kufanya biashara ya kununua madiwani na wabunge kuanzia mwaka 2017 walitegemea vyama vya upinzani havitakuwa na wagombea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Sisi tukawa surprise, tukawa na wagombea kuliko hata wao walivyotazamia. Mimi kwenye mkoa wangu wa Kigoma nimeshiriki operation ya kwenda kuhakikisha tunakuwa na wagombea kwenye vijiji vyote 306 vinavyopatikana ndani ya mkoa wa Kigoma, majimbo 8, vijiji 306 vyote.
Cha kushangaza, anatokea mtu mmoja, ni mambo ya ajabu kabisa. Mtu mmoja anasema wagombea hawana sifa ya kuwa wagombea. Na ni aibu, toka tumeanza kuwa na mfumo wa vyama vingi, siku zote mimi wa chama A, labda mimi nagombea kupitia ACT Wazalendo, mwingine anagombea kupitia labda Chadema, mwingine anagombea kupitia CCM. Ni mgombea wa chama A aniwekee mimi pingamizi mgombea wa chama B kwamba sijui kusoma na kuandika. Mtendaji wa kijiji anakuwa ni refa. Tunarudi pale pale kwenye mahitaji ya Tume Huru ya Uchaguzi. Nitaeleza hapo baadaye. Lakini awamu hii tumeona watendaji wa vijiji wakishirikiana na ma DSOs, District Security Officers wa wilaya, kwa mfano kwenye wilaya yetu ya Kibondo, wameongoza kuhakikisha hakuna wagombea wa chama cha ACT Wazalendo wanaopitishwa. Mnatambua namna ambavyo kumekuwa na zuio na kunakuwa na kashikashi kufanya mikutano, wakati mwingine hata vikao vya ndani huingiliwa na mitutu ya bunduki. Sisi mwaka 2016, 2017 kupitia kiongozi wetu wa chama ndugu Zitto Zuberi Kabwe ambaye pia ni mbunge, huwa tunafanya tunaita mapitio ya bajeti ya kila mwaka. Lakini sisi serikali ya Rais Magufuli kwa kutumia jeshi la polisi wamekuwa mara kadhaa wakizuia makongamano, aidha kwa kwenda kumtisha mwenye hoteli, ukumbi ambao tunakuwa tumechukua tukitaka kwenda kufanya makongamano, au tukitaka kufanyia hapa ofisini wanakuja kuzingira eneo letu. Haya mambo hayakuwepo huko nyuma. Toka Rais Magufuli ameingia madarakani mwaka 2015 tumeanza kuona haya yote. Hivyo ninafahamu kuwa natakiwa kubeba jukumu hili na kuweka mikakati kupambana ili tuweze kupata usawa wa kisiasa, kwa sababu CCM wanataka kuifanya nchi hii.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.